Yes, baada ya dabi ya Kariakoo hapo jana kupigwa kisiwani Zanzibar na mambo yakawa ya moto kweli kweli mpaka pale dakika 90 zilipotamatika na dabi kuisha kwa suluhu ya bila kufungana. Mambo yakazungumzwa mengi kweli kweli, huku mwamuzi wa pembeni akitrendi vibaya mno kutokana na kile alichokiamua ya kwamba halikuwa goli lile goli la mwamba, namzungumzia Selemani Mwalimu Gomez wa Mnyama. Huku mijadala mingi ikiendelea mitandaoni, watu wakihoji, je, ni goli ama si goli? Katikati ya mjadala hiyo, semaji wa Mnyama Ahmed Ally ameibuka na lingine na kaandika yafuatayo. Nitakusomea kama vile alivyoandika semaji Ahmed Ally. Semaji ameandika: sasa turudi kwenye haya matundu kwenye chumba cha kubadilishia nguo kwa timu ngeni. Nani katoboa? Na kwa nini mmetoboa? Na mmetoboa lini? Na yana matumizi gani? Yaani nyie watoto wa juzi mnataka kujifanya mpo mbele ya muda kuliko sisi wakali wa hizi kazi. Yaani ni ambao hata ubongo wenu haujaacha kucheza cheza, mnataka kujifanya mna akili kuliko sisi. Mlidhani mnaweza kutuhadaa tutumie hicho chumba ili mfanye mnachotaka kufanya. Yaani mnatuchukulia sisi kama Bonyokwa United. Mlitumia nguvu kubwa kutulazimisha kuingia chumbani wakati sio jukumu lenu, kwani mlikuwa mna nia gani? Imagine uwanja mpya Amani, fahari ya Wazanzibari na Tanzania kwa ujumla, umeharibiwa na wahuni kwa lengo la kutumia njia za hovyo za kutafuta ushindi. Fanyeni yote mnayofanya, lakini kumbukeni sisi ni Simba na tupo kazini. Sisi tunasajili Libasse Gueye ili tupate ushindi, nyie mnatoboa matundu ili mpate ushindi kwa njia za ujanja. Ameandika Ahmed Ally, hasa akirejelea kila ambacho muda mfupi kabla ya kuelekea mchezo kuanza, mnyama Simba alichapisha picha mitandaoni akionyesha kwamba kuna kitu ambacho kilifanyika kwenye chumba ambacho alitarajia kingekuwa chumba chake cha kubadilishia nguo pale uwanjani Amani Zanzibar. Na hiki ndicho ambacho Ahmed Ally amekizungumzia kwenye posti yake hii. Tuandikie maoni yako hapa chini kwenye comments, lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe channel hii ili uwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za kimchezo pindi tu zinapowekwa mahali hapa. Kumbuka ni kupitia channel hii hii ya SportVia.